Baraza Kuu la Chadema limeafikiana na uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho kwa kuwafukuza wanachama wakina Halima Mdee na wenzake 18. Na sababu ya kufukuzwa katika chama hicho ni kwa kuwa walienda bungeni na kuapishwa kuwa wabunge viti maalum bila ya kuwa na baraka ya chama hicho. Sasa tofauti na wao kufukuzwa, Halima Mdee kwa niaba ya wenzake 18 ameweza kueleza kutokubaliana na uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema chini ya mwenyekiti wake Freeman Mbowe kwa kutupilia mbali rufaa zao za kupinga kufukuzwa wanachama na kamati kuu ya chama hicho, akisema kilichofanyika ni uhuni. Nimeweza kumnukuu Halima Mdee amezungumza na kusema kwamba nakwepa kuzungumza maneno makali kwa sababu naheshimu viongozi wangu, lakini sikujua Chadema umeanza kufanyika uhuni kwa kiwango hicho. Mimi ni Chadema, naendelea kuwa Chadema, lakini kilichofanyika pale uhuni wa kiwango cha hatari. Nitaongea siku nyingine, lakini kilichofanyika pale hata Mbowe anajua ni uhuni. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, huu ulikuwa ni uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema pamoja na kamati kuu ya chama hicho kuwafukuza kina Halima Mdee na wenzake 18 kwa kuwa walikubali kwenda kuapishwa bila ridhaa ya chama hicho. Sasa naye Halima Mdee ameweza kuongea kwake kwa niaba ya wenzake 18 pia kuwa hawajakubaliana na maamuzi hayo na hawatotoka Chadema, wataendelea kuwa Chadema. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku.
Naendelea kuwa Chadema vizuri tu, nimesema vizuri, lakini kilichofanyika pale, my friend, uhuni wa kiwango cha hatari. Nitaongea siku nyingine, lakini sentensi moja inayosema ni hivi, si tuko chini ya jua hapa, si tunamwamini Mungu mmoja, sio? Kilichofanyika pale hata Mbowe mwenyewe anajua ni uhuni.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.